Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Huko Yanga Kumekucha, basi niweze kukaribisha tena, ikiwa ni time nyingine nzuri kabisa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Taarifa zinaeleza ya kwamba huko Yanga kumekucha, kocha wa Yanga Cedric Kaze ameweza kufanya mazoezi kwa siku ya pili na kikosi chake wakirejea kutoka mapumziko, huku akisisitiza vijana wake wako vizuri. Cedric Kaze Jumatatu alitumia kusoma hali ya wachezaji wake, ingawa walikuwa wachache mazoezini kutokana na baadhi kuwa na timu ya taifa ya Tanzania. Hapa nazungumzia Taifa Stars. Kabla ya kuanza kwa kambi yake juzi, Cedric Kaze aliweza kuwarudisha nyumbani Carlos Carlos, kiungo huyu wa klabu ya Young Africans, yuko Mukoko Tonombe, yuko kiungo mwingine hapa namzungumzia kiungo tokea pale maeneo ya Rwanda Haruna Niyonzima, pamoja na goalkeeper, ambapo klabu ya Young Africans waliweza kumtoa pale nchini Kenya. Hapa namzungumzia Farouk Shikalo, goalkeeper aliyeng'aa kunako michuano ya Mapinduzi Cup na wengine baada ya kuchelewa kuripoti kambini mchana kwa dakika kadhaa. Lakini habari za uhakika ambazo tumeweza kuzipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini kilieleza kwamba wachezaji hao walirejeshwa na kupewa onyo kali na baadaye wakaendelea kupiga mzigo, ambapo kila mmoja aliwahi kambini haraka kwa siku ya jana. Cedric Kaze akizungumza kambi alisema kwamba wachezaji wamerejea na morali kubwa na ana uhakika ndani ya muda mfupi kulingana wapa watakaa sawa na kabla ya mechi inayofuata watakuwa tayari. Kumbuka ligi kuu ya Tanzania bara itaweza kurejea tena kwa mwezi wa pili, ambapo iliweza kusimama kupisha ile michuano ya Chani pamoja na michuano ya Mapinduzi Cup. Pia alisema kwamba majeraha ya Saido Ntibazonkiza na Yacouba Songne hali zao ziko vizuri na wamerejea mzigoni tayari kwa mapambano. Cedric Kaze alisisitiza anachambua mzunguko wa pili, anatambua kwamba mzunguko wa pili utakuwa mgumu na wenye vurugu nyingi za ubingwa, ndio maana anakinoa kikosi chake kwa nguvu kubwa ili kiwe tayari kuendeleza rekodi yake. Nikimnukuu alisema kwamba tuna imani mpaka kwenye mechi ijayo wachezaji watakuwa vizuri, tutapata wakati mzuri sana wa kujiandaa na mechi ijayo ya ligi. Yacouba na Saido hii wiki watakuwa kwenye hali nzuri, ukitoa wachezaji walioko kwenye timu za taifa, wachezaji wengine wote wako vizuri kisaikolojia, tayari kupambana. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze. Yanga imethibitisha kumwajiri mchezaji wa zamani Nizar Khalfani kuchukua nafasi ya kocha msaidizi Juma Mwambusi, lakini moja chombo cha habari hapa nchini kinajua kuna wataalamu wengine watatu aliwapendekeza Cedric Kaze ambao ni kocha wa viungo, mchua misuli na daktari, ambao muda wote watamalizana na klabu ya
Da Young Africans.
na kuweza kujiunga na kambi hiyo iliyoko pale Kigamboni maeneo ya Aves Town. Sasa tukiendelea hapa tunaambiwa kwamba nyota wa klabu hiyo hapa namzungumzia Fiston, ambapo habari za uhakika ambazo tumeweza kuzipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini kinaeleza kwamba striker mpya Fiston Abdul Razaki atatua nchini kwa siku ya leo saa 6:30 mchana akitokea kwao Burundi. Star huyo mwenye uzoefu na soka la Afrika inadaiwa amechelewa kufika kutokana na ishu za corona ambazo zimeathiri miundombinu mingi ya usafiri nchini kwao. Yanga ilisajili majembe matatu kwenye dirisha dogo ambayo ni Dickson Job ambaye ni beki ambaye aliweza kutokea katika klabu ya Mtibwa Sugar ambayo iko pale maeneo ya Morogoro. Yuko striker ambaye sio mwingine ni Fiston Abdul Razaki, yuko Saido Ntibazonkiza ambapo hadi hivi sasa ameweza kuitumikia Yanga michezo mitatu na wachezaji kadhaa wa timu ya vijana ambapo
Endelea kusalia kunako klabu hiyo ya Young Africans, na hii ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga wataja sababu
ya kusajili vijana ambapo kocha Cedric Kaze atoa neno. Kumbuka kwa sasa hivi soka limeweza kubadilika ambapo tunaona vijana ndo wanatumika zaidi, hususani ni katika bara la Ulaya ambapo tumeona baadhi ya makocha
Wamekuwa wakiwaamini sana vijana na kuweza kuwapa nafasi. Tazama timu kama Chelsea, Manchester United, timu kama Arsenal, timu nyingine ambayo kwa sasa hivi inatumia sana vijana ni timu kama Barcelona. Pia kuna timu kama PSG ambapo wameweza kuamini vijana na kuweza kuwapa majukumu ndani ya timu. Sasa Yanga nao kwa upande wao kwa sasa hivi wameweza kuamua kuweza kutumia zaidi vijana. Zinaeleza ya kwamba mshauri mkuu wa Yanga kuelekea kwenye mfumo wa mabadiliko Senzo Mbatha amesema kuwa wameamua kuweza kuwaongeza vijana ndani ya timu ili kwenda na kasi ya soka la kisasa. Yanga kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni Januari 27 mwaka ukiwa ni 2021 iliweza kumtambulisha Nizar Khalfani kuwa kocha msaidizi akichukua mikoba ya Juma Mwambusi ambaye aliomba kuweza kujiweka kando kutokana na matatizo ya kiafya, pamoja na Edamo Moratos kuwa kocha wa viungo wa timu hiyo ya Young Africans, ukipenda wenyewe wanaweza kuita timu ya wananchi. Nizar Khalfani, kumbuka, alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Africa Lyon ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza, na pia aliwahi kuchezea timu ya Mtibwa Sugar pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Hapa naizungumzia Taifa Stars. Senzo Mbatha kwa upande wake amesema kwamba, nikimnukuu maneno yake, alisema kwamba tunahitaji kuweza kuongeza thamani ya ubora katika benchi, ndiyo maana wote ni vijana na hata kocha mkuu wetu ni kijana, ili kuendana na soka la kisasa. Kocha hapa mkuu kwenye benchi la ufundi amesema kuwa anaamini watu waliochaguliwa ni sahihi na watafanya kazi kwa ushirikiano. Nikinukuu maneno yake alisema kwamba ninaona watu ambao wamechaguliwa ni watu wazuri, hivyo ni swala la kusubiri na kuona namna ambavyo tutaendelea kupambana. Kumbuka Yanga kwenye msimamo wa ligi bara ipo nafasi ya kwanza na pointi 44 baada ya kucheza mechi 18, na mchezo wake wa mwisho of course ulikuwa ni mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021 raundi ya kwanza na raundi ya pili klabu ya Young Africans wameweza kukusanya jumla ya pointi 2 katika klabu ya Tanzania Prisons, ambapo waliweza kucheza mchezo wao home and away, yani hapa nazungumzia nyumbani na ugenini, lakini ndani ya pointi 6 Yanga wameweza kuvuna pointi 2 pekee ndani ya timu hiyo, ambapo mchezo wa kwanza katika raundi ya kwanza ulipigwa katika uwanja wa Mkapa na tulishuhudia sare, na mchezo wa pili ulipigwa katika uwanja wa Nelson Mandela, pia nao tuliweza kushuhudia sare. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Pia unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa.